Taarifa kutoka kule Kagera tunaambiwa kwamba moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika umeibuka na kuteketeza bweni la sekondari ya Mugeza iliyopo manispaa ya Bukoba katika mkoa wa Kagera. Moto huo unadaiwa kuibuka anakuambia majira ya saa 5:45 asubuhi na kuteketeza mali zikiwemo vitanda, magodoro pamoja na madaftari ya wanafunzi zaidi ya 120 waliokuwa wakilala ndani ya bweni hilo. Kaimu mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kagera, Mzamilu Hassani, amethibitisha bweni hilo kuteketea kwa moto huku akidokeza kuwa hadi sasa bado chanzo hakijafahamika. Hassani amesema kwamba hakuna madhara kwa binadamu yaliyosababishwa na moto huo zaidi ya mali za wanafunzi kuteketea na kusema kwamba uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika kubaini chanzo cha moto huo. Ni kweli bweni hilo limeteketea na wanafunzi wote zaidi ya 100 wako salama kwa sababu wakati linateketea walikuwa wako madarasani. Hakuna aliyedhurika, amesema Hassani. Akisimulia tukio hilo, mwanafunzi katika shule hiyo aliyekuwa analala katika bweni hilo, Happiness Zawadi, amesema mali zake zote zimeteketea kwa moto. Mwanafunzi huyo katika shule ya mchanganyiko ya Mugeza ameiomba serikali na mamlaka zinazohusika kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo kwa kile alichokidai kwamba ni matukio ya moto shuleni yamekuwa yakijirudia. Siku chache tu zilizopita tulisikia kuna moto umeibuka ndani ya nyumba na kusababisha vifo vya watoto wawili huko Kemondo. Leo tena tunaona umeibuka hapa kwetu. Tunaomba mamlaka kufanya uchunguzi wa kina na matukio haya, amesema Happiness. Kwa upande wake, mkazi wa kata ya Kahororo ilipo shule hiyo, Happiness Joazi, ameeleza kwamba kushtushwa na tukio hilo kwa kile alichokidai endapo moto huo ungeibuka majira usiku huenda watoto wake wawili wanaosoma shuleni hapo wangedhurika. Kutokana na tukio hilo la leo, watoto wangu wanaonekana hawajawa na hofu kwa sababu hili ni tukio la pili la moto kuibuka na kuteketeza majengo. Watoto wetu wameanza kujawa hofu juu ya usalama wao. Tunaomba serikali ifuatilie matukio haya. Kwa upande wake, katika ofisi ya elimu manispaa ya Bukoba, Francis Nshaija amesema baada ya bweni hilo kuteketea, wazazi wanatakiwa kuwachukua watoto wao ili wasome kwa kutwa hadi pale ukarabati ama ujenzi wa bweni jipya litakapofanyika. Pia amewataka wenye taarifa za chanzo cha moto huo kutoa ushirikiano kwa vyombo vya uchunguzi ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Naomba mchukue hatua za kuwafichua wote hata kama ni walimu. Hapa hakuna jini linaloweza kuja na kuchoma mabweni haya, na hisi kuna chanzo cha moto huu, anakuambia mnakijua. Kama kuna anayefahamu muhusika, njoo unipe taarifa tuchukue hatua za kisheria, alisema Nshaija.